Nakwa ya kwanza. Nakwa ya kwanza ni mwendelezo wetu kutokana na sehemu ya kwanza ya Nakwa ya pili ambapo tulianza napo huko, na sasa ni Nakwa ya kwanza. Kama haukupata sehemu ya kwanza ya video yetu, tusachi na uweze kuitazama video hiyo, na hii hakika inapendeza. Tanzania bado ni kubwa, lakini tutaichambua ikiwa mikononi mwako. MB1 Pictures, we view the mountain. Nakwa ya kwanza hakika inavutia. Hapa ni mwanzo kabisa mwa eneo hili la kuvutia Nakwa, na ni bonde kubwa sana ambapo mawe makubwa yamejilaza mithili ya kitanda au ubao. Na pia ukifika mwanzo kabisa mwa eneo hili utahisi ni kana kwamba manyunyu yanakunyeshea. Hii ni kutokana na upepo ambao hupuliza maji yanayotiririka na kuyafanya yaruke juu kwa matone madogo madogo, hivyo hufanya eneo hili kuwa na hali ya hewa ya kipekee sana, ambapo inapendeza kwa ujumla. Mazingira ya Nakwa kiukweli yanavutia sana. Ukifika hakika utaenjoy, na eneo hili linafanya uburudike muda wote utakapokuwa huku. Watu wengi hutembelea eneo hili na kujionea maajabu. Miamba mirefu sana iliyopanda juu hufanya mtu ushangae, na pale maji yanapotua hutengeneza utelezi ambapo hauwezi kutembea maeneo yale kwa urahisi, utabaki tu kuishia kuitazama. Hakika Nakwa inapendeza, Nakwa inavutia, Nakwa inafurahisha. Haya ni maji yanayoshuka kutoka juu na kushuka chini. Kuifikia Nakwa ya kwanza sio rahisi kwa kushuka kama si mzoefu, hadi uwe na akili ya ubunifu. Njia yake ipo upande wa kulia juu kabisa, na ndipo utakaposhuka huko utaona pa kupitia. Nakwa inapendeza kwa muonekano wake, inavutia. Nakwa inashangaza. Na haya ni mawe ambayo yanayoonekana kama mapango. Haya yote yanavutia, na chini kabisa ya mapango haya ndipo wanapokuwa wadudu au viumbe waitwao kaa, ambao hujificha maeneo hayo. Eneo hili linapendeza. Nakumbuka na mimi pia nikiwa mwanafunzi wa sekondari nilikuja kuyatembelea mazingira haya na nili enjoy, ikanibidi nichukue nafasi hii kuweza kutembelea eneo hili na kuweza kuwajuza wengine nao walichambue likiwa mikononi mwao. Hakika Nakwa inapendeza. Uoto wa eneo hili ni uoto wa asili wenye miti ya aina mbalimbali, pia maporomoko ya maji, pia na upepo unavuma kwa utulivu. Hakika Nakwa Ni kivutio cha kushangaza. Miamba imepanda juu mithili ya ghorofa kiasi kwamba itakubidi uinue shingo yako kwenda juu hadi kutazama mwisho wa miamba hiyo. Hakika Tanzania bado ni kubwa. Mvua nyingi zikinyesha, maeneo haya hayafikiki kwa sababu panakubikwa na mafuriko makubwa ambapo hautaweza kupaona katika uhalisia wake, labda maji yakiwa yamepungua. Michanga midogo midogo huweza kuonekana chini ya maji. Eneo hili limekaa kwa utulivu sana, linavutia wewe kuliangalia au kutamani uwepo katika eneo hili. It very interested. It very very good. Karibu uione Nakwa. Na safari yangu iliishia mbele kabisa kwa Nakwa ya pili, ambapo niliendelea kutembea na kupiga picha kuangalia labda kutakuwa na eneo jingine la ziada, na ikanichukua muda kutembea huku nikiangalia panavyoendelea. Nilivutiwa sana kuendelea kupatazama mahali pale, huku kauoga kwa mbali kakijaribu kunitisha ya kwamba huenda ukakutana na kitu cha kutisha, lakini wapi, sikuweza kuona chochote cha kutisha hata nilipomaliza safari yangu. Safari yangu iliishia sehemu ambapo sikuona miamba inaendelea, na ndipo nilipotafuta nafasi ya kurudi nyumbani. Tanzania inavutia, Nakwa inavutia. Mpaka hapa sina la ziada, na huu ni muhtasari wetu. Nakwa ya kwanza ni sehemu ya kwanza kabisa ukitokea katika eneo la Bereko kuelekea mkondo wa maji unapoelekea. Eneo hilo la kwanza ndi Nakwa ya kwanza, na mbele zaidi utakapoendelea kufata mkondo huo wa maporomoko ya maji na miamba, na ndipo utakapofika Nakwa ya pili, na baada ya hapo hatuna la ziada. Tanzania bado ni kubwa, na si tutaileta uichunguze ikiwa kiganjani mwako. MB1 Pictures, we view the mountain.
We view the mountain.
Thank you.